La Nipashe, gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti, gazeti maalum kwa habari za michezo. Na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe ambalo ukurasa wake wa mbele umeandika Lema akwa kisiki koti kuu. Ni habari ambayo utakutana nayo kwa ndani ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema sheria habari sasa rasmi, ni habari ambayo utakutana nayo ukurasa wa 4. Nikiziangazia kurasa za ndani, kuna habari inasema Lema awekewa kikwazo kingine mahakama kuu. Ni dhamana ya Godbless Lema ilikwama kutolewa uamuzi jana baada ya wakili wa serikali Paul Kadushi kuwasilisha pingamizi mahakama kuu kanda ya Arusha akitaka isikilize maombi ya mawakili wa mbunge huyo wa Arusha mjini kupitia chama cha Chadema. Lakini habari nyingine inasema Mwijage agawa ardhi bure kwa mwekezaji. Habari hii pia utakutana nayo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe, anaswa mchana akidaiwa Dr. Feki upasuaji. Ni mkazi wa Alea, kumradhi, ni mkazi wa Dodoma, manispaa ya Dodoma. Huyu Boniface Kigomba anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani hapo kwa tuhuma za kujifanya daktari na kuingia katika hospitali ya rufani ya Dodoma kuwatapeli wagonjwa. Habari hii utakutana nao kwa undani ukurasa wa tatu. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe, Mrema acharukia parole kupuuzwa. Lakini habari nyingine inasema bilioni 5 za Uingereza kuboresha halmashauri. Na sheria habari sasa rasmi ni baada ya bunge kupitisha mswada wa sheria ya huduma za habari wa 2016 wiki mbili zilizopita. Rais John Magufuli ameutia saini taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Ilisema Rais Magufuli amesaini sheria hiyo tarehe 16 Novemba 2016. Dr. Magufuli amewapongeza wadau wote kwa kufanikisha kutungwa kwa sheria hiyo, inasema taarifa hiyo. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe. Nikiliweka kando gazeti la Nipashe na aligeukia gazeti la Uhuru ambalo limeandika Lema bado sana, aendelea kusota rumande hadi Jumanne. Ni mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kupitia chama cha Chadema ameendelea kusota rumande baada ya mwanasheria wa serikali mwandamizi Paul Kadushi akisaidiwa na mwanasheria wa mkoa wa Arusha Martinus Marandu kuiomba mahakama kuu kanda ya Arusha kuwasilisha hoja za awali za kisheria kabla ya kusikilizwa kwa maombi ya upande wa utetezi. Ni habari ambayo utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema Dr. Shein amewaumbua wapinzani wasomi. Ni habari ambayo utakutana nao ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. JPM amwaga wino sheria huduma za habari 2016. Habari hii utakutana nao ukurasa wa 4. Kurasa za ndani, ofisa TRA kizimbani kwa rushwa milioni 15. Ni mahakama ya wilaya ya Tarime imempandisha kizimbani ofisa forodha wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kituo cha Sirari kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 15. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Samia azindua mradi wa maji. Habari hii pia utaisoma kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Serikali yasema kasi ya ujenzi wa viwanda inaridhisha. Ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema ameridhishwa na kasi kubwa ya ujenzi wa viwanda nchini na kwamba anahakika kasi hiyo itaifanya serikali kutimiza haraka malengo ya kuifanya taifa kuingia katika uchumi wa viwanda. Ni habari ambayo tuisoma kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Wazee wa TLC waomba msaada wa JPM. Ni habari hii pia ambayo tulisomea kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Ukurasa wa 4, Lema bado sana, ni habari ambayo nikusomea ukurasa wa kwanza. JPM amwaga wino sheria huduma za habari 2016. Ni Rais Dr. John Magufuli ametia saini sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Dr. Shein amewaumbua wapinzani wasomi.
Ni wasomi na wanasiasa wamesema hatua ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Ali Shein kutia saini mswada wa sheria ya uchimbaji mafuta na gesi asilia imeumbua wapinzani waliokuwa wanapotosha ukweli. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeambatana na habari picha ikimwonyesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ndani ya meli ya MV Nyehunge kutoka Mwanza kwenda Nansio wilaya ya Ukerewe akiwa katika ziara ya kikazi mkoani hapo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo kurasa wake wa kwanza umeandika JPM asaini sheria ya huduma za habari. Ni habari ambayo tuisoma kwa undani ukurasa wa pili. Tanzania ina haki kutosaini mkataba EPA yasema EU. Habari hii tuisoma ukurasa wa pili pia. Habari nyingine inasema mwanamke afa akiombewa kwa nabii usiku. Habari hii tuisoma kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Kurasa za ndani za gazeti hili, Rais asaini sheria ya habari. Habari hii utakutana nao ukurasa wa pili, na inasema takriban siku 10 tangu kupitishwa kwake na mkutano wa 5 wa bunge la pili, Rais John Magufuli ametia saini sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema mwanafunzi UDOM kotini kwa ugaidi. Ni wakati wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM akifikishwa mahakamani kwa mashtaka ya ugaidi mkoani Dodoma, wadau wanaotetea haki za wanawake na watoto wamelaani kitendo cha wanawake wanne na watoto kukamatwa wakijihusisha na mafunzo ya ugaidi na kuiomba serikali kuchukua hatua kali kwa wahusika. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa pili. EU asema Tanzania ina haki kutosaini mkataba EPA. Ni balozi wa Umoja wa Ulaya EU nchini Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Roland van der Geer amesema Tanzania ina haki ya kuamua kutosaini mkataba wa ushirikiano wa kibiashara na Jumuiya ya Ulaya EPA hadi itakapojiridhisha manufaa yake. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, mwanamke afa akiombewa kwa nabii usiku. Ni mwanamke mkazi wa Unga Limited jijini Arusha, Lightness Kivuyo ameripotiwa kufa wakati akifanyiwa maombi nyumbani kwa mchungaji aliyejulikana kama Nabii Rajabu eneo la kwa Mrombo pia jijini hapo. Na habari nyingine inasema halmashauri zisizokamilisha madawati kikangaoni. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene ameagiza mikoa yote ambayo bado inakabiliwa na uhaba wa madawati kuhakikisha ifikapo Januari mwakani iwe imekamilisha, vinginevyo watakuwa wameonesha kushindwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 5. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Mwanza waagizwa doria maradufu ziwa Victoria, na Mrema alichongea jeshi la magereza kwa Majaliwa. Kurasa wa 4 gazeti la Habari Leo imeandika taasisi za serikali kupewa kipaumbele. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa taasisi zake katika kuziwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa kwa manufaa ya taifa na wananchi wake. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Nordic yaridhishwa na miradi ya TASAF. Habari hii pia utaisoma kwa ndani ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. 5% bado kwenda shule, utaisoma kwa undani pia ukurasa wa 4. Gazeti hili limeambatana na habari picha ikimwonyesha waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako akikagua daftari za wanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Malema iliyopo halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe wakati akiwa kwenye ziara yake mkoani Mbeya hapo jana. Ndivyo inavyoonekana gazeti hili asubuhi ya leo. Gazeti Majira limeandika Mrema awasha moto serikalini, alishtaki jeshi la magereza kwa waziri mkuu JPM. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira.
Mbunge Lema kwama tena arudishwa rumande, mawakili wagonga mwamba. Habari hii utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili. JPM asaini rasmi mswada wa habari. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 3. Majina ya RC da DC Kinondoni yatumika vibaya. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4. Nikiziangazia kurasa za ndani, kurasa wa pili wa habari wa gazeti Majira umeandika TPA wapokea tugboat mbili za kisasa. Ni mamlaka ya bandari Tanzania TPA jana wamepokea tugboat mbili za kisasa zilizotengenezwa nchini China ambazo zitatumika katika bandari za Dar es Salaam na Tanga. Habari hii tuisoma kwa ndani ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Mwigulu asema vitambulisho vya taifa tiba mishahara hewa. Ni waziri wa mambo ya ndani na ya nchi Mwigulu Nchemba amesema utumiaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi serikalini itasaidia kupunguza mishahara hewa na mafao hewa kwa watumishi. Lakini habari nyingine inasema Makinda asema hospitali za serikali boresheni huduma. Ni mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Anne Makinda ameshauri hospitali, vituo vya afya na zahanati za serikali kuboresha huduma za afya ili watu waliojiunga katika mifuko ya afya jamii CHF na NHIF washawishike kutumia huduma katika hospitali zao. Habari hii tuisoma kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini ukurasa wa tatu umeandika Dovutwa asema Kagera waondolewe kodi vifaa vya ujenzi. Ni chama cha United People Democratic Party UPDP wameshauri serikali ione umuhimu wa kupunguza na kuondoa kodi ya vifaa vya ujenzi kwa wakazi wa mkoa wa Kagera waliokumbwa na tetemeko la ardhi. Ni habari ambayo tutasoma kwa undani ukurasa wa tatu. JPM asaini rasmi mswada wa habari. Ni habari ambayo nimekusomea katika magazeti yaliyopita. Samia aweka jiwe la msingi mradi wa maji. Ukurasa wa 4 gazeti Majira, Mrema awasha moto serikalini. Ni mwenyekiti wa bodi ya taifa ya parole Augustino Mrema ameushtaki uongozi wa jeshi la magereza nchini kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ukidaiwa kuwakwamisha mpango wa kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani. Ni habari ambayo tuisoma kwa undani ukurasa wa 4. Majina ya RC DC Kinondoni yatumika vibaya. Habari hii pia utaisoma kwa undani ukurasa wa 4. DPP apinga maofisa ofisi ya mpiga chapa kufutiwa kesi. Ni mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga ametaka rufaa ya kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama ya wilaya ya Temeke iliyowaona maofisa wawili wa ofisi ya mpiga chapa mkuu hawana kesi ya kujibu. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mbunge Lema akwama tena ni habari ambayo nikusomea katika magazeti yaliyopita. Na gazeti hili la Majira limeambatana na habari picha ikionyesha wanafunzi wa darasa la tatu wa shule ya msingi Upendo iliyopo katika kata ya Mputa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wakiwa darasani kwenye kibanda cha nyasi kutokana na shule hiyo kukabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa. Mvua za masika zikianza, wanafunzi hao husoma katika mazingira magumu. Huu ndio muonekano wa gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika kauli za Makonda zaibua maswali matano. Ni baada ya kudai mbele ya waziri mkuu kuwa alitaka kuhongwa na wafanyabiashara wa shisha, huku akiwatuhumu vigogo wa polisi. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 4. Profesa amshauri JPM aondoe ukuta baina yake na wapinzani. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema wakuu saba wa mikoa sasa wakalia kutia kavu. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 2. Na Watanzania waegomea TANESCO bei mpya. Ni wakati wadau wa umeme wa jiji la Dar es Salaam wakisubiri wiki ijayo kutoa maoni kuhusu pendekezo la TANESCO kuongeza bei ya umeme kwa asilimia 18.19. Wenzao katika kanda 4 wamepinga hatua hiyo. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 5. Profesa mshauri JPM aondoe kuta baina yake na wapinzani. Habari hii utaisoma ukurasa wa 3. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi zimeandika Lema arudishwa mahabusu Arusha. Habari hii kusomea katika magazeti yaliyopita. Habari nyingine inasema wakuu saba wa mikoa kalia kuti kavu. Ni Wakuu wa mikoa saba wamekalia kuti kavu kutokana na kushindwa kutekeleza agizo la Rais John Magufuli kumaliza tatizo la madawati katika mikoa yao. Habari hii utasoma kwa undani ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Kurasa wa tatu gazeti Mwananchi, Profesa mshauri JPM aondoe ukuta baina yake na wapinzani. Ni profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Benson Bana amesema endapo angepata fursa ya kuonana na Rais John Magufuli angemshauri aondoe ukuta uliopo baina yake na viongozi wengine wa kisiasa kwa kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo, hasa kwa mambo ya msingi ya nchi. Habari hii tuisoma kwa undani ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, kauli za Makonda zaibua maswali matano. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda juzi alishusha tuhuma nzito dhidi ya wajumbe wake wa kamati ya usalama wa mkoa, huku akiacha maswali kuhusu utendaji na mchango wake katika kufanikisha mkakati wa serikali kupambana na rushwa. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa nne wa gazeti hili la Mwananchi. Maombi kuongeza bei ya umeme yapingwa kote kote, ni habari ambayo nikusomea ukurasa wa kwanza, lakini utaikuta kwa undani ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linatuhitimishia habari za kitaifa, na moja kwa moja naligeukia habari za michezo, ambapo gazeti la Mwanaspoti ambalo ni gazeti maalum kwa habari za michezo limeandika Simba ashinda vita Tshabalala abaki Msimbazi, kiungo Mzambia stop Yanga. Yanga apewa wababe wa Kiarabu, ni habari hiyo. Du aibu mitungi ya Lun ya muibua juzi. Katika kurasa ya nyuma imeandika kufuru Liverpool, PSG City ni kiburi kwa fedha. Gazeti Mwananchi katika kurasa zake za michezo imeandika CD 15 Yanga za mshtua kocha Lwandamina. Ni kocha mpya wa Yanga George Lwandamina amemaliza kutazama CD 15 ya mechi zote za mzunguko wa kwanza ligi kuu zilizoihusu timu hiyo na kutangaza kufumua mfumo wa timu hiyo uliojengwa na mtangulizi wake Hans Pluijm. Lakini habari nyingine inasema mpango B kumwokoa Mourinho kwa Arsenal akiwa na rekodi nzuri dhidi ya mpinzani wake Arsene Wenger zinapokutana na timu zao. Kocha wa Manchester United Jose Mourinho ameingiwa hofu kuhusu mchezo wa kesho Jumamosi. Habari hii utaisoma kwa ndani katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini katika kurasa zake za ndani, Salum Kimenya asema mimi bado mali ya Prisons. Kichuya asema Omge ndiyo siri ya mafanikio. Habari hii utaisoma kwa undani ukurasa wa 39 wa gazeti la Mwananchi. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira katika habari zake za michezo imeandika Azam FC yazidi kunogewa na Waghana. Ni uongozi wa Azam FC juzi umefanikiwa kuingia mkataba wa miaka 3 na mshambuliaji nyota kutoka Ghana Samuel Afu. Habari hii utaisoma kwa undani katika gazeti hili la Majira ukurasa wake wa nyuma. Lakini Mbeya City yaionya Yanga. Ni uongozi wa klabu ya Mbeya City ya jijini Mbeya umetoa ufafanuzi kuhusiana na wachezaji wake watakaoondoka na kujiunga na timu hiyo katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Katika kurasa za ndani imeandika Ruvu Shooting hatuna haja na mapro. Ni uongozi wa timu ya Ruvu Shooting inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara umesema hauna mpango wa kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni na kuwa wachezaji walionao wanajitosheleza kuleta mabadiliko katika raundi ya pili ya ligi hiyo.